Majina naitwa Hadija Mwijaa, mimi ni Vice Chair Sub County.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Karo Cheupe. Mimi ni Chief of Staff katika ofisi ya gavana, na vile vile mimi ni kiongozi wa wanawake wote ndani ya Kilifi County ndani ya chama cha ODM. Asante.
Haya, peleka hapa acha.
Salamu alaikum. Mnaendelea aje? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Umi Harun, natoka kule Garissa. Mimi ni mbunge wa chama cha ODM.
Kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka Migori County kwa alama la chungwa.
Asante.
Habari zenu, ni mimi mbunge wenu jirani wa kule Malindi. Si mnanifahamu? Si mnaelewa? Amina Laura Mnyazi, na mnajua chama chetu ni ODM.
Haya, asante, tusungushe huko. Acha kwanza chama utakuja baadaye, chair. Haya, Kombe. Najua unajulikana lakini sema tena. Naweza kuwa mbadilisha chama jana usiku.
Kwa majina ni Mwalimu Hari Kombe, mgombea kiti cha bunge cha Magarini kwa tikiti ya ODM.
Kanisa Bwana Yesu alikwe. Ngumagere Mulungu. Bamadzina naifa Paul Katana ukalana haraka unamba PK ndimi mbunge Kaloleni Muhaswe.
Aya kamna utuko alikwe Jesu pamadzina na hewa Stewart Madzayo ndimi senator wa Kilifi County. Haha na mzangu ambaye ni senator wa Nairobi. Haya.
Asante sana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi, rafiki ya mhubiri. Sikujua tunaweza tengeneza urafiki kupitia TV. Na ile nitaomba tu sasa, nataka ukipata nafasi nikusalimie kwa mkono ndio nijue tumemaliza urafiki, si ndio? Na nimefurahi umetuhubiria, umesema tuwe na moyo wa kukubali na kutii haswa yale mambo ambayo wananchi wanatuambia sisi kama viongozi tufanye. Na huo moyo natumai kwamba kwa sababu umetuhubiria utaingia kati ya viongozi wote ambao wamefika hapa. Mungu awabariki sana.
Asante, asante Secretary General. Mheshimiwa jirani, jina tu kuhubiri utahubiri kule kanisa yako kule.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni jirani yenu, gavana wa Tana River hapa. Tumekuja leo kwa sababu ya jambo hili pamoja na kuzungumza na wananchi pale mpakani kwa sababu ya vita hapo za mambo ya mashamba na mambo mengine. So tumekuja na wazee wangu wako Malindi pale, tutashikana na Mung'aro leo tuweze kushughulikia hayo mambo. Mbarikiwe sana na msimame hivyo na mtii. Mtii.
Haya, asanteni. Sasa nitampatia jirani mwingine huku. Najua mimi na jirani huku na huku.
Hamjambo. Mungu yu mwema na kila wakati. Mimi kwa jina lile baba alinipa ni Abdul Swamad. Lile jina watu ambao kwamba wananitambua nalo ni jina lake yeye mwenyewe, mtoto wa Sharif Nasir. Kwa hivyo tuko hapa leo na tutakuwa hapa kesho, na tunashukuru Pasta kwa ukarimu wako na kuweza kutualika, lakini kama ada na desturi mingi tuacheni tuzungumze katika uwanja, ama namna gani? Asanteni sana. Nichukue fursa sasa niweze kumkaribisha dadangu Gladys Wanga ambaye kwamba pia mhubiri amesema ni best friend wako.
Asante sana. Alikwe Yesu, alikwe Masihi. Asanteni sana. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Chungwa cha ODM na governor wa kaunti ya Homa Bay. Asante sana mhubiri kwa kutualika, na tutatii vile itasemwa, na pia Wakristo watatii kumpigia Harry Kombe wa Chungwa. Asante sana governor.
Asante, asante. Asante chair. Asante mwenyekiti. Basi watu wa hapa Magarini, nafikiri mmeona gavana Tana River. Juzi kwa mkutano niliahidi ile mambo ya Adu, watu wanapigana pale mpakani wa Tana River, na amesema hapa ile ahadi niliweka juzi, amekuja leo. Tutaanza mkutano na wazee wa Tana River kuhusu kumaliza mzozo pale Adu Kamale na mpaka wa Tana River. Kwa hivyo nichukue fursa hii Baba Mchungaji Josiah, niseme pia mimi naitwa Gideon Mung'aro, governor wa Kilifi County, governor wa Chungwa, mwenyekiti wa Chungwa, na mimi ndio naongoza kampeni hapa Magarini. Mtaniunga mkono, msaidie Kombe akwe mbunge, si ndio? Najua mchungaji amekataa tu nini, lakini simeambiwa mtii. Mtatii, msema mnyoshe mkono, wangapi wa Chungwa wako hapa? Ah, basi mmetii, asanteni sana. Nichukue fursa hii nimwalike kaimu wa kiongozi wetu wa chama cha Chungwa, Mheshimiwa Oburu Odinga, atusalimie na atuwakilishe. Asante sana mheshimiwa.
Yeah. Asante mhubiri wetu leo. Karibu keti. Asante sana kwa mhubiri yetu. Mimi kwa majina ni Oburu Oginga Odinga na mimi ni youth leader, na tena jina yangu ingine ni Gen Z. Ni tena jina yangu ingine ni the only orphan. Sasa tumekuja hapa leo kuhubiri na nyinyi, lakini ya muhimu sana tumekuja kukampenia huyu rafiki yangu Harrison Kombe. Na huyu Harrison Kombe ni rafiki yangu. Hata wakati mimi nilikuwa na kampeni huko Bondo, yeye ndiye alikuja wakati nilikuwa tunazindua hiyo kampeni yangu, yeye ndiye alikuwa chief guest, yeye ndiye alikuwa mgeni nini mashuhuri kwa hiyo sherehe yangu. Asante sana. Lakini vile mhubiri wewe umemwombea sasa leo, vile nimesikia imeingia kwa roho, na mimi ninasikia hata Mungu mwenyewe Mwenyezi amesikia. Na mimi nina hakika ombi lako hiyo haitaenda bure. Kombe atachukua kiti. Asante. Asante. Kwa sababu ulisema tutaongea huko nje. Mimi sina mengi ya kusema, lakini hawa viongozi wametoa sadaka. Sadaka ile nini kidogo ya kushinda ile ilikuwa inatolewa, lakini Bishop wanani mhubiri, wewe ndio utaamua utafanya nalo nini, lakini hata ukinunua simiti moja mbili tatu kumaliza hii nyumba itakuwa. Asante. Asante Bishop. Asante. Asante. Asante.
Basi asanteni kanisa, twendeni sasa mkutanoni. Asanteni. Asante sana mchungaji kwa